Amenipandisha thamani, maumivu tena mimi sikumbuki, amenipa furaha moyoni. Oh, penzi la muhunilo, penzi la muhunilo.
Unajua Angel ulichokifanya siku ile sio kizuri. Angel ni wa kumwangalia mchungaji kwa dharau vile, kumpandisha na kumshusha. Ila rafiki yangu ulinidhalilisha kiukweli. Yaani uliniaibisha mpaka nijisikia vibaya. Unajua nini Angel, kuna kitu ambacho hukijui rafiki yangu. Maisha unayoishi sio kabisa. Hem, jaribu kubadilika. Badilisha mwenendo wa maisha yako. Sijui unanielewa? Alafu nakuongelesha huko busy kabisa hata hutaki kunitazama. Haya sawa, leo unaona kama mjinga lakini kesho utaniona mimi wa muhimu kwako.
Hivi unahisi kila kitu ambacho wewe hapo unaweza ukakiamini, kila mtu anaweza akaamini kama unavyoamini wewe? Wewe umemwamini yule kaka kama mchungaji, lakini mimi imani yangu kwake haipo kabisa. Yaani toka siku ile hata nikisema nikae peke yangu nitulize akili nimchukulie yule kaka kama mchungaji, yaani taswira yake hainijii kama mchungaji. Kwanza hapa mjini matapeli ni wengi ndugu yangu, utakuja utaibiwa. Alafu kitu kingine, unaposema mimi njia niliyoifuata sio sahihi, unakuwa unakosea sana. Mbona mimi nimekusaidia mambo mengi sana, na mpaka saizi bado naendelea kukusaidia. Nahangaika usiku na mchana kumtafuta dada yako. Ina maana hayo mema yangu huyaoni, ila unaziona tu dharau nilizomuonyeshea siku ile mchungaji. Ila kweli binadamu hamna shukrani. Ila kwa ninavyoona Jeni, tunakoelekea sio kuzuri.
Ni sawa umenisaidia vitu vingi, lakini haina maana kwamba umdharau mchungaji mimi nikae kimya Angel. Lakini nilikuwa nakwambia tu kitendo ulichokifanya sio kizuri. Wewe ni rafiki yangu, utabaki kuwa rafiki yangu. Tena rafiki yangu mkubwa, sina rafiki mwingine zaidi yako. Kama utakuwa umejisikia vibaya, naomba unisamehe. Lakini mimi nilikuwa nakwambia rafiki yangu, ulikosea.
Okay, poa, mimi nimekuelewa.
Nakupenda sana. Naomba tu nipe nafasi mimi niweze kuishi na wewe. Wewe ni mzuri sana. Mimi naomba nikuoe. Natarajia kwamba ukiwa na mimi mambo yangu yote yataenda sawa. Hivyo basi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Wewe ni mzuri sana. Nakupenda sana.
Wewe unanipenda kweli?
Ndiyo, ni kweli nakupenda. Hauhitaji hata kuuliza hilo. Siko hapa kwa ajili ya kukudanganya. Nahitaji kuwa na mtu kama wewe. Vipi? Kuna nini tena?
Vipi tena? Nimpeleke hospitali? Lakini mtoto kama huyu kweli nimpeleke hospitali? Hapana bwana. Huyu ngoja nimpeleke kwenye hospitali yangu huyu. Huyu atazinduka tu, sio muda mrefu. Unampeleka hospitali mtoto kama huyu? Haiwezekani.
Mapenzi yamejaa wingi usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, kila napojaribu kukaa hapakaliki.
Ndio umenifanya nini hivi? Ndio nini hiki umefanya na kuuliza? Huu ndio upendo ulikuwa unazungumzia? Oh, mtu ataka kukuamini jamani. Hivi ndo tabia zako kumbe? Kwani umefanya bila idhini yangu? Kwa nini unifanyie hivi? Mbakaji mkubwa wewe.
Usiongee sana. Sikia, hii ndo kazi yangu mimi. Uzuri wako umenichanganya. Yaani pale ulipodondoka nikawaza nikupeleke hospitali, nikakuangalia, wewe ni mzuri, uzuri wako ukanichanganya, nikaamua nikubebe moja kwa moja kukuleta hospitalini kwangu. Kwa hiyo nimekuchezesha, sijakubaka.
Kwa nini unifanyie hivi?
Uzuri wako umenichanganya.
Ndio wanachowafanyia, unadanganya sasa watu tunawafanyia hivi. Malaya mkubwa wewe. Mwanaume malaya wewe. Wewe ndio ulikuwa unasema unataka kunioa wewe. Kumbe ni malaya tu.
Mapenzi yamejaa wingi usaliti, unayempenda hata hakupendi, mikasa mingi kuachwa stendi, rafiki yangu naye pia mnafiki. Nacheka naye ananisaliti, nachoshika hakishikiki, Kila napojaribu kukaa hapakaliki. Dunia da mala ulimwengu shujaa, ndugu na jamaa wote washanikataa. Bali ya mapenzi sidhani kama nitavuka.